Ya kwenda kutangaza mwalimu anaondoka msimu.
Kutangaza eti mwalimu yeye anamaliza mpaka mwisho wa msimu.
Wewe
Ngoja nikwambie, umesikia?
Jamani, hii sio sigara hii alikuwa anafundisha nini hapo, si polisi si nini zile hicho.
umeona? Unaona hawa wachezaji hawa hapa akija mwalimu kwako hakuna timu inafunga Yanga.
Sikiliza sasa nikusaidie kitu. Umeona mechi iliyopita?
Wachezaji wote wananung'unika.
Mechi iliyopita unajua?
Sio mmoja, wote wote wanalalamika.
Ngoja, umeona mechi iliyopita? Tuko ndani kwenye vyumba, mwenyekiti anampigia Mwambusi. Mimi tuko Hafizi, Sadiki, kuna Penta, tulikuwa na kama sita. Mwenyekiti anampigia baada ya mechi, nini mpango wa timu? Mwambusi anamjibu mwenyekiti, wachezaji wote wamenigomea kurudi kambini. Wote wamenigomea kurudi kambini. Sikiliza jibu la Mwambusi. Mwenyekiti kafoka kafoka, akamuuliza swali, hawa wakubwa ni wafanye nini unataka? Anamjibu tajiri yake, ni wafanye. Maana yake huwezi kumshauri mwalimu kwenye lile eneo. Ningekuwa mimi mwalimu, wote ningewaandikia rosi waondoke
Sikilize, unaandikia leo sio kwambia.
Huwezi, kwa sababu yeye mwenyewe alishawaruhusu.
Hauwezi kusaidia ni wachezaji wanakwambiaje? Alisharuhusu, sio kwa ruhusu pia.
Yeye yani bwana huwezi kutoa ruhusa huko popote kule.
Wachezaji wanakwambia hivi. Hata yani kuna saa mazoezi kwenda Yanga. Sio mwalimu anaondoka. Inabidi mchezaji mmoja ajitolee aonyeshe kwamba
Jamani, nyinyi mkaona Yanga.
unajua hata hizo hawa, yani nyinyi mnaiongelea Yanga.
Nendeni kule mkaone shughuli. Sio fanyeni kama mnavyoenda jezi, nendeni mwe mkaone shughuli.
Umesikia blaza? Umesikia blaza? Ile pale mimi hata mwalimu hayupo kwenye benchi.
Wewe hapo mnakaa napiga majasho tu.
Unajua benchi zima sikia. Yaani mpaka waziri Junior huko huko anakuambia kwamba blaza benchi zima tulikataa sababu ya Mukoko. Yaani mwalimu mwenyewe anauliza kwa kama hajui.
Hivyo unaweza mwalimu ambaye amekaa na timu kuanzia mwanzo wa msimu anaweza akasema
Julikana mpaka leo hamna mwalimu alikasema.
kusema Mukoko alikuwa elewani na mchezaji.
Kweli. Yeye ndio alikuwa anafundisha tena anaelekeza.
Ndio mwalimu gani?
Unajua hakuna kitu kibaya.
Yanga.
Ndio maana nikwambia sio nikwambia niwaambia huyu alikuwa niwaambia msikilizeni bwana.
Mtu anaambia Simba.
Kaela baada ya kupita kichwa cha mwisho alisema yupo hajaondoka alisema basi kizeni acha mimi tangulia kwa heshima. Si mechi za 12 tunachukua heshima. Tukipata mechi moja shida mpaka matokeo. Kwa sababu anaona wachezaji hao wapo kuliko wale walikuwa nao wanaweza kufanya kitu sawa, wanashinda kufanya biashara. Wafunga wao goli nne hawa mbili. Sisi jamani ustaa wetu wa jiji tunamlea kama maini kwa peke yake ndio timu yetu. Sasa kila mchezaji analalamika na wote wakali.
Wote
Kwa hiyo ndio wachezaji wanataka kushinda wapewe milioni 20.
yaani hapa wachezaji wanaomba kwa majeruhi.
Kila mechi milioni 20.
Chicharito samani.
Kuna mchezaji asitaka kuchukua hiyo hela hapa.
Chicharito.
Kwa nini wanakuwa
Chicharito subiri. Chicharito tulia. Tulia na mimi.
Wewe hujaje uwanjani unatoa ruhusa.
Baba.
Yaani haujaje uwanjani umetoa ruhusa. Leo tukishinda jamaa kwa nyumbani.
Umesikia? Sikiliza.
Bwana mimi naondoka.
Tusisumbuane. Usiondoke.